Mchungaji wenu mwenyewe mjanja mjanja, kijana, unafikiri vijana wanaokoka? Nikamwambia hivi, sawa, mimi kijana, tulieni na kijana wenu. Pepo alichagui mzee, alichagui kijana. Kuna mazee ambayo hayana heshima, lina mvi lake lakini linatafuta mabinti wa form 1. Kutwa kucha linawaza kuzini na ni mazee. Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Wokovu wa kumwamini huyu Yesu. Yesu aliyekufa na akafufuka. Sio mwanadamu. Wapo watu wanawatumainia mwanadamu. Sikiliza nikwambie. Yuko dada aliyetokwa damu miaka 12, alikuwa na pesa. Wakati anaanza tatizo lake alikuwa anajishaua. Unajua mtu mwenye pesa zake analinga sana. Kwa sababu kavaa nguo nzuri. Na bahati mbaya matatizo hayaonekani. Tuko tu hivi lakini matatizo ni siri yako. Na kuna wengine tunasema tuombe hawataki, lakini usiku ni mbinde. Sawa, shauri yako. Yule dada alikuwa na matatizo, hakuna aliyejua. Alikuwa na pesa. Biblia inasema alikuwa na kipato. Akaanza mwaka wa kwanza kwenda kwa waganga. Ameenda kwa waganga? No, alianza hospitalini. Akaona hospitalini haiwezekani. Mimi nina pesa, ataenda hata India. Ndivyo watu wengi wanajivunia pesa. Hawataki kusikiliza Injili, hawataki kumwamini na kumpokea Yesu. Tumejifunika kwenye dini. Ni kweli tunasali lakini ni wazinzi wakubwa. Ni kweli tunasali lakini bado ni wahuni. Nataka nikwambie huyo Yesu anakusubiri. Ipo siku. Yule dada alijivunia pesa, akaenda mwaka wa kwanza, akaenda mwaka wa pili, akaenda mwaka wa tatu, akaenda mwaka wa pili, pesa zikaanza kupungua. Akaanza kuuza vitu. Tatizo linaongezeka. Sikiliza nikwambie, pepo likizamiria kukuharibia maisha yako, utateseka sana. Na hasa anazungumza na wamama na wadada wanasumbuliwa na mapepo kubwa sana. Hujajua ni kwa nini? Kwa sababu mama ni mlinzi wa familia. Kwa sababu mama ndiyo ambaye anamwombea baba. Mlinzi akipigwa, jamaa linaiba kirahisi. Yule mama aliteseka, akateseka, akatumia ujanja, akatumia nguvu zake kwa viwango mpaka pesa zikaisha na mali zikaisha. Siri ilikuwa ni siri, ikawa sio siri. Akaanza kujulikana ni mama ambaye anatokwa damu miaka 12, mpaka na kwenye vitabu tunasoma leo kwamba ni mama alikuwa anatokwa damu miaka 12. Unaweza ukalificha tatizo, maana unalificha pepo linalokutesa, lakini ipo siku itabakia kuwa ni aibu. Yule dada alikuja akafikia hatua ya kusema nitaenda tu nimguse Yesu, hata kama watanipiga na mawe. Maana ilikuwa ni desturi ya watu kutengwa ambao wanatoka damu nyakati zile. Akasema mimi wamenitenga nje, lakini kwa kuwa nimesikia Yesu yupo, mimi nitaenda, wakinipiga na wanipige, watakachonifanya na wanifanye, maadamu nimsogele Yesu. Ninaamini nikimfikia Yesu tu nitapona. Jioni ya leo nataka niseme na wewe. Moyo wako ukiweka open, usifiche shida yako. Mwambie Bwana atakusaidia. Bwana yuko hapa. Alikufa kwa ajili yetu. Alijitoa kwa ajili yetu. Shetani ni mbaya. Anawatesa watu. Wapo watu hawana raha kwenye ndoa zao. Hawana furaha kwenye ndoa zao. Wamekosa vitu vingi. Kuna vitu vilikuwa vizuri kwenye maisha yao, lakini mambo yamebadilika baada ya mapepo kuvamia ndoa zao. Nataka nikwambie jioni leo, Yesu anabadilisha maisha yako kabisa kwa jina la Yesu. Hebu naomba usimame kwa miguu yako. Alafu naomba wote tusogee mbele. Tusogee hapa mbele wote. Najua wote tumeokoka, wengine tu.